Hello there, hello. Ni siku nyingine tena, it is another day, ni tarehe 8. It is a Saturday, 18th of December 2018. Ni siku nyingine tena, ni tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2018. Tunaendelea kujifunza kuhusu maisha, skills za maisha, steps za maisha ili kila mmoja aweze kufikia mafanikio ambayo anayataka katika maisha yake. Leo nataka niongelee kitu ambacho sio rahisi kukisikia mahali popote hapa duniani, kwa sababu ni moja kati ya top secrets za serikali yenye nguvu zaidi hapa duniani. Nazungumzia USA, United States of America. I'm talking about brainwash, the concept of brainwash, also known as mind control. The concept of brainwash, also known as mind control. Nadhani umewahi kusikia hii kitu, mtu anaambiwa umekuwa brainwashed, wameku brainwash. I remember the first time naisikia hii concept ya brainwash ilikuwa kwa rafiki yangu mmoja hivi, wakati alikuwa ni my roommate wakati nasoma chuo, niko undergraduate. Yes, roommate wangu alikuja akazungumzia this thing, akasema brainwash, wameku brainwash. Nao nikaanza kufikiria what is brainwash, how your brain is washed. So nadhani kitu ambacho sio kigeni sana masikioni mwako. So siku ya leo nataka nizungumzie concept ya brainwash. Brainwash ni nini? Origin yake ni nini? Ilianzia wapi? Ilikuwa inafanyikaje? Na je, hii brainwash bado inatumika kwenye maisha yetu ya kila siku? Na kama inatumika basi inatuathiri vipi katika safari ya maisha au katika hatua, the process ya kuweza kufikia mafanikio ambayo unayataka. Uwe ni kijana, uwe ni mzee, uwe ni mtoto, inaathiri vipi katika kufikia goals zako, your visions or ambitions or dreams, inaathiri vipi hii concept ya brainwash or the program of brainwash? Kwanza nitajikita kuelezea maana yake, then nitakwenda kwenye origin, ilikuwa inafanyikaje, alafu nitaelezea siku za leo inafanyikaje, alafu then nitaelezea kama inaendelea kufanyika inatuathiri vipi na tufanyeje sasa ili tuweze kuiepuka. Now, what is brainwash? Brainwash is the use of coercive persuasion, thought control, reform and re-education. Yeah. Thought control, reform and re-education. When I say coercive, means harshness. The use of coercive persuasion means harshness. Njia za kikatili. Some sort of brutality, ukatili fulani hivi. So, is a concept whereby a human mind can be altered or controlled. A human mind can be altered or controlled by certain psychological techniques. So ilikuwa ni programu ambayo imejikita kisaikolojia zaidi, ili kuweza kucontrol akili ya mwanadamu kwa kutumia njia ambazo ni za kikatili, katili kidogo, zinamfanya mtu awe uncomfortable physically and emotionally, then wanamweka kwenye line ili waweze kumcontrol vile anavyotaka. Kwa hiyo ilikuwa inafanyika na serikali za kipindi hicho, especially kipindi cha vita baridi, kama umewahi kuisikia Cold War, as soon after the Second World War. The aim is to allow introduction of new unwanted thoughts. Introduction of new unwanted thoughts, wanakufanyia re-education. New unwanted thoughts or ideas into subject's mind so as to change his or her attitudes, values and beliefs.
Now, before I go deep in explaining the origin, brainwash iliibukaje na ilikuwa inatumikaje, tumuombe kwanza Mungu. Tumshukuru na kumwomba Mungu kwa kuwa sisi ni wanadamu na yeye ndo anayetupa afya na kila kitu. Naomba. Baba na Mungu wetu, Mungu uliyetukuka, Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, Mungu muumba wa mbingu, nchi, bahari, chemichemi za maji na vyote vilivyomo. Tunashukuru kwa ajili ya siku nyingine. Tunashukuru kwa ajili ya Jumamosi ya tarehe 8 Disemba. Sisi ni wanadamu, tunatenda dhambi, tunakosea pia. Hivyo Baba, tunaomba utusamehe dhambi na makosa yetu. Masaa haya tunakuja mbele zako tukiomba upate kutufundisha na kutufunza kupitia Roho yako Mtakatifu, akatufundishe, akatufafanulie haya ambayo tunakwenda kujifunza, na ikawe msaada mkubwa katika kuyafikia mafanikio ambayo umetuandalia. Kuwa pamoja nasi, maana nimeomba kupitia jina lako Yesu, amina. Now the origin sasa. Kuna kitu kinaitwa MK Ultra. MK Ultra. Ukiingia kwenye Google ukisearch MK Ultra watakuletea ni moja kati ya link au web ambayo ina secrets za intelligence ya serikali ya Marekani. Ni link ambayo ni common. Nikisema ni common namaanisha haiko kwenye dark web. Sio kwamba inahitaji special process and procedure ili uweze kui-access. No, hapana, ni common. Common maana yake kila mtu anaweza kui-access. Yes, maana kuna vitu kwenye internet huwezi kuvi-access simply because hujui namna ya kuvi-access. Viko kwenye dark web. Kuna kitu kinaitwa dark web. So MK Ultra, Project MK Ultra is also called CIA Mind Control Program, which is the project name given to a program of experiments on human subjects. At times ilikuwa illegally designed and undertaken by United States. So the program is what is known as mind control, brainwash kwa jina maarufu. Now, what's the origin of this famous program of brainwash? Concept ya brainwash ilianza miaka 1950 regarding the Chinese government, serikali ya Chinese, yani Chinese government ndio ilianzisha hivi vitu. So the government made people to cooperate. The government made people to cooperate. Serikali iliwafanya watu wafanye nini? Wa cooperate. Nikisema hivi nadhani hujanielewa bado. So hii concept ya brainwash haikutumika tu na serikali ya Kichina, lakini pia Nazi of Germany as well as religious groups. The Chinese term Zinao, the Chinese term Zinao literally means wash brain. Yaani kwamba kipindi hiki kulikuwa na serikali ya bwana mmoja alikuwa anaitwa Mao Zedong, Mao Zedong au Mao Zedong. Alikuwa ni kiongozi mmoja ambaye alikuwa na udikteta fulani hivi. Alikuwa na udikteta kwa lengo la kutaka kuitoa China kwenye umaskini ambao ilikuwa nao na kuifikisha ambapo alikuwa anataka yeye. Kwa hiyo aka introduce the political system ambayo inajulikana kama communism. Yeah. Communism. Sasa huyu Mao kwanza alikuwa anaogopeka sana. Wachina walikuwa wanasema ukimwona Mao umemuona Mungu. Alikuwa haonekani kirahisi kwanza, yani very nadra, nadra sana kumuona Mao. So in order to bring people into line, ili aweze kuwaleta watu kwenye mstari anaotaka yeye, so introduced Zinao ambayo inamaanisha wash brain, yani kile ambacho unakiamini na kukivalue kwenye akili yako kinakuwa washed, then wana introduce new belief system and new values. The cohesive persuasion used by Maoist government. Here is what they do. Hiki ndicho walichokuwa wanafanya, wanawafanyia watu. The main character is subjected to imprisonment, unafungwa, isolation, unatengwa, and tortured, na walikuwa wanateswa. In order to bring his thoughts and emotions in line. Lengo lilikuwa ni kuleta mawazo na hisia kwenye mstari kulingana na matakwa ya mtawala. They can bring any man into submission and surrender. Miaka 1950 ilikuwa soon baada ya hii vita ya pili ya dunia kuwa imekwisha, kuna baadhi ya prisoners wa jeshi la Marekani walikuwa captured. So hii project ya brainwash ikawa applied ili kuchange their belief system and values from capitalism into communism, na ikafanya kazi. Kwa hiyo baadaye serikali ya Marekani ikaamua kufanya research what really happened, wakagundua kwamba they were brainwashed, walifanyiwa brainwash. Kwa hiyo miaka 1950 wakaanza kuipopularize, ikaspread sasa kutoka Far East ikaenda Western countries, whereby it was written and popularized by a certain reporter and editor known as William. Even the American movies started to be filmed, featured by brainwash programs. So that was the origin of this concept of brainwash. So kwa nini nimeamua kulizungumzia hili? Maana unaweza ukasema kama vile hili halikuhusu, lakini ukweli ni kwamba brainwash tumekuwa tukifanyiwa kwenye maisha yetu ya kila siku. On our daily basis tumekuwa tukifanyiwa brainwash. Unasema huyu jamaa anazungumzia nini? Mbona kama simuelewi? Ninachomaanisha hasa ni hiki. Brainwash ya zamani ilikuwa inatumika kikatili zaidi, lakini in present days there are new ways which have been designed and the brainwasher uses them to make you enjoy and addicted. In that way, he can easily penetrate into a subconscious mind and make you do whatever he wants you to do. Therefore, by doing so, they enter into your belief system and into what you value. Thereafter, they educate you in order to change your values and belief system so that they can control your mind and make you do whatever they want you to do. Kwa hiyo hawa jamaa wanabadili kile ambacho unakiamini kwenye mfumo wako wa kufikiri. They change and they alter your lifestyle and start to control it in the way they want. Now nitazungumzia baadhi ya brainwash ambazo wataalamu wa psychology wamebuni na zinatumika kucontrol akili za watu Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe unavyosikiliza. Ya kwanza ni music. Music is the first type of brainwash in nowadays. Music ni moja kati ya tekniki ya kucontrol akili za watu. It is a mind control technique. Utasema huyu jamaa anamaanisha nini? Ngoja niingie deep nikueleweshe kidogo. Kwa kawaida Mungu alivyotuumba, mapigo yako ya moyo hupiga mara 60 ndani ya dakika moja. Mapigo yako ya moyo hupiga mara 60 ndani ya dakika moja. Sasa kuna miziki ambayo beats zake zinalandana exactly na mapigo ya moyo kwa dakika. Yaani zile beats za kwenye mziki zinalandana exactly na mapigo yako ya moyo kwa dakika. Utakuta mziki una mapigo 45 mpaka 60, mapigo 45 mpaka 60 kwa dakika, mapigo ambayo yanarandana na mapigo yako ya moyo. Ndani ya mziki pia kuna repetition, kuna maneno ambayo yanarudiwa rudiwa yakisisitizwa, yanarudiwa yanasisitiziwa. So wanafanya liata au re-education. Kuna vitu ambavyo wanakuwa na kazia, anavyozidi kukirudia akili yako inazidi kutilia mkazo. Hii ni moja kati ya tekniki za kufanyia re-education ili kuchange your belief system and make you believe in whatever the artist wants you to believe. Kwa hiyo utakuwa kuna baadhi ya maneno yanarudiwa mara nyingi zaidi ili yaweze kupenetrate na kuingia kwenye akili yako, na hii ndio sababu ni rahisi sana kuwa addicted na mziki. Wakati mwingine akili yako ya ndani, ile your subconscious mind, inaweza ikawa inarudia rudia hata ukaanza kuimba bila hata kuwa unasikiliza unasikiliza huo mziki kwa wakati huo. Ukishaona hivyo tu jua your mind is being controlled by someone else. Kwa hiyo music is the first form of brainwash. The first form of brainwash. Kitu cha pili ni news, taarifa ya habari. News, taarifa ya habari. Kusikiliza au kuangalia taarifa ya habari ni jambo jema na zuri, lakini kuna madhara mengi kuliko unavyofikiria, because kwa kupitia taarifa ya habari, the media can easily penetrate into your mind and control you in the way they want. Taarifa ya habari may inflict fear and worries. Taarifa ya habari may inflict fear and worries so that you can easily be controlled by the ruling class. Taarifa ya habari inaweza kuingizia woga kwenye akili yako na mashaka, ili hawa ambao wana control media, the ruling class, I mean the government, waweze kucontrol, because government controls the media. Yes, government controls the media. Ndio maana habari za watu kufa au majanga na serikali imefanya nini huwa hazikosekani kwenye habari yoyote ile. Lengo ni kupenya kwenye akili yako, kukuingizia uoga na kukuaminisha kwamba ni serikali peke yake ndio inayoweza kukusaidia. So in my opinion and my advice, news, taarifa ya habari, it is also a form of brainwash, because watu ambao wanaangalia taarifa habari kila siku wanarudia the same cycle, anafanywa anakuwa emotional, Anaekewa fears, anakuwa na uoga, then worries kila siku kila siku, alafu then anaaminishwa kwamba the government is the only thing which can help you. So acha kuangalia habari. Mimi nina mwaka sasa sijaangalia wala kusikiliza habari and I feel free. Hakuna ambacho kimeharibika. If I want to hear something, watu wananisimulia bana, unajua kuna hiki na hiki. Oh, I can just take few minutes nikaingia mtandaoni, nikajua kinachoendelea in the world, but not watching the news tena every day. Kitu cha tatu ni advertisement, matangazo. Kwenye matangazo kuna repetition of words, kuna maneno yanarudiwa rudiwa sana. By repeating, by the way they repeat those words, by repeating you go through the same subject over and over again until it is known by your heart. Yeah? Kupitia hili they penetrate into your subconscious mind, akili yako ya ndani, and start to control it. They change your belief system. Trust me. Ukienda dukani or in the city mall, in supermarket or hypermarket, utanunua bidhaa ambayo tayari umekwisha wekewa kwenye akili yako ya ndani. Your belief system has been changed and your mind is controlled by someone else. That's why commercial companies pay a lot of money for advertisement, because they know the power of seizing and controlling the minds of the mass. Kitu cha nne. Kitu cha nne ni social media, mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii. Social media also penetrates and control your mind through different ways. Let's take an example of Facebook. In Facebook, people believe that by having huge number of friends in Facebook, that means you are mostly appreciated person and people likes you much. But that's not true. That's not true. And stop living into imaginary world. Get out and see the reality. Number two is the number of likes which a person gets when they post a photo. When a person has high number of likes and comments, such as you are beautiful or handsome, they start to feel energized. Unajihisi una nguvu and they believe in what those people are saying. This has made people to become addicted. They want all the time to be in social media in order to see what is their status in that imaginary world. Well, I have the bad news for you that your mind is controlled. Your mind is being controlled. Your mind is being controlled by Mark Zuckerberg. When you have a Facebook account and start to visit and revisit and spending more hours on it, you are making him rich and rich and more rich and more rich. So you have been brainwashed. I advise you to get out of social media and face the reality in the real world, so that that's the only way you can achieve the success you want in your life. Kwanza you are wasting too much time. Badala ya hiyo time kuitumia kujidevelop. Badala ya hiyo time kuitumia kujidevelop wewe mwenyewe, you are wasting it on social medias. So your mind is being controlled. Kuna some sort of addictions ambazo zinakuwa released. Yani mtu akiposti picha akiwa na high number of friends, kila muda anataka aingie angalie status yangu huko ikoje, nikoje, watu wananiview vipi leo. So it makes you addicted and your mind is controlled. So that is also a new form of brainwash.
You are being brainwashed. Aina ya tano ni cult, inaitwa cult. Kama umewahi kusikia kuna watu wanaitwa makatekisi kwenye Roman Catholics. So catechism imetokana na neno cult. Sasa cult ni nini? Cult ni form of mind control ambayo inatumika kwenye dini. You will find that whoever is preaching, it can be a pastor or anybody else, anawafanya the audience, yani washiriki wahisi kwamba wao ni wadhambi kuliko mtu yeyote hapa duniani, na anawafanya waamini kwamba wao ni wadhambi, watachomwa moto na hawana muda, kwa sababu muda wote wanaweza kufa. So they start to fear, watu wanaanza kuingiwa na uoga, tayari anakuwa ameshapenya kwenye akili yao na kuwaingizia uoga. Then anawapa tumaini kwamba tumaini lao ni Yesu pekee aliyekufa pale msalabani, ndiye anayeweza kuokoa. Halafu akiitisha wito ni kama wote watajitokeza kuja kubatizwa, kwa sababu tayari amekwisha penya na kuweza kucontrol akili yao. Simple, because akili ya mwanadamu haijazoea kuwa uncomfortable, imezoea kuwa kwenye comfort zone. So hizo zilikuwa ni aina chache tu za brainwash. Other forms of brainwash are voice roll. Voice roll inatumiwa zaidi na wanasheria. Voice roll, it is also a form of brainwash. Voice roll ni kwamba an advocate akiwa kwenye jury, an advocate akiwa yuko mahakamani ana present kesi yake, kuna maneno anakuwa anayarudia, atasema atasema, alafu anayarudia. Vile anavyoyarudia yanazidi kupenya na kuingia kwenye akili ya jaji au magistrate, kwenye akili ya jaji au hakimu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima jaji au hakimu hataandika tu yale maneno, kwa sababu yamerudiwa sana to the extent kwamba yanapenya na kuingia kwenye akili yake. Kwenye kusisitiza hii nitasoma kidogo maandiko matakatifu. Hii kitu pia ilitumika na mtaalamu mmoja zamani sana kipindi hicho. Nitasoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6 kukazia hii voice roll. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? 2. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. 5. Maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Nitarudia Mwanzo sura ya 3:1 mpaka 6. Kuna kitu cha msingi hapa nataka ukisikie, na kwa nini hii ni voice roll. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Moja hiyo. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti, matunda ya miti yote ya bustani, matunda ya miti. Mara ya kwanza ili neno huu ndo msingi, hii ndo ilikuwa concept ya nyoka au shetani kumapproach nani? Mwanamke. Kwa hiyo hata ma advocate ambao wanajua nini maana ya voice roll, wanajua hii form ya brainwash. Akiwa ana present kesi yake, iwe ni civil au criminal case, lile jambo la msingi ambao anataka lipenye na kumwezesha kufanikisha kesi yake, atakuwa Analirudia rudia, anasema msile matunda ya miti yote. Mbili, nyoka huyo anamwambia mwanamke ati hivi ndivyo Mungu alivyosema msile matunda ya miti yote. Mbili, mwanamke akamwambia nyoka matunda ya miti. Umeona? Yaani kwenye hii conversation hapa kati ya nyoka, kati ya shetani na mwanamke, maneno mengine yote sio ya msingi, lakini hiki ndicho cha msingi, ndio maana kinarudiwa kinarudiwa. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. Tatu, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Karudia tena hapa, lakini matunda ya mti, matunda ya miti. Kwa hiyo matunda ya mti, matunda ya miti imesharudiwa mara tatu sasa. Umeona? So na kwenye tano pia akaja akarudia tena, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti. So hivi this is some sort of brainwash. Kwa kitu kikirudiwa hivyo lazima kipenye na kuingia kwenye akili yako. Another lakini pia another form of brainwash ni fear. Hii imekuwa ikitumiwa sana na wanasiasa na the ruling system ambayo kwenye mamlaka unawafanya watu wanakuwa na fear, then you easily control them. Finger pointing, mtu ambaye ana point finger, anaonyesha kidole hivi, ni form of brainwash and no questions. Kuna watu hawataki maswali. What I want to say is, if people can penetrate and control your mind in the way they want, you too can penetrate into your subconscious mind and change your belief system, your lifestyle into the way which can lead you to achieve the success you want for yourself. Unaweza ukatengeneza list ya vitu ambavyo unataka kuwa au unataka kuviamini na kuviingiza kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa mfano, unaweza kusema mimi ni mzuri, mimi ni handsome, mimi ninajiamini, mimi ni mkuu, mimi sishindwi na jambo, mimi ni mchapakazi na sikati tamaa. Unaweza ukatengeneza list ya maneno kama hayo ili uweze kujibrainwash mwenyewe, uweze kuchange your belief system, lifestyle yako, uweze kuchange what you value ili uweze kufika unapopataka wewe. Ukirudia listi ya hayo maneno mara mbili kwa siku, asubuhi ukiamka na usiku kabla ya kulala, kwa muda wa kama miezi miwili, lazima yatapenya na kuingia kwenye akili yako ya ndani, your subconscious mind. Therefore, this will become your new belief system and lifestyle. That's enough for today. God bless you.